Karibu tuweze kufahamu chimbuko la mgogoro wa M23 na serikali ya DRC. Je, Rwanda anahusika vipi juu ya mgogoro huu? Mimi ni Emmanuel Chilimo, Instagram na Facebook unapatikana kama Emma the Boss TZ. Karibu unifuate.
For the last 2 days, on Monday and today this morning, I spoke with the President of South Africa, who sought me out to speak with me on this matter because of their involvement in Eastern Congo. And he's also there pretending to be playing a peacemaker role, and he has a force that has been fighting alongside FDLR and has been fighting the M23 on the instructions of Tshisekedi, because these are people who are not supposed to be in Congo, that these are from Rwanda, or the M23 are not Rwandans, please.
Mgogoro unaoendelea huko mashariki mwa DRC kati ya majeshi ya serikali ya nchi hiyo dhidi ya kundi la waasi la M23 ni mgogoro mtambuka na wenye historia ndefu sana. Kupitia makala hii nimekuletea uchambuzi wa kina kuhusu kiini cha mgogoro huu tangu mwanzo hadi hapa ulipo, ikizingatia zaidi matukio ya kihistoria, yani historical moments. Karibu tuweze kufahamu kiundani zaidi. Kwanza tuanze kuwatambua Wahutu na Watusi. Hawa ni wakina nani na asili yao ni ipi? Kwa wasiofahamu, Wahutu na Watusi ni jamii ya watu wanaopatikana katika nchi za Rwanda, Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Makabila haya mawili yanapatikana ndani ya nchi zote tatu. Wahutu ni sehemu ya chimbuko la jamii ya watu walioitwa Wabantu ambao shughuli zao za asili ni wakulima. Lakini pia kuna makabila mengine yaliyotokana na jamii hiyo ya Wabantu. Makabila hayo ni Watwa, Waluba, Walunda, Watelela, Wabangala pamoja na Wamongo. Watusi ambao jina lao halisi ni Wahima, asili yao ni nchi za Ethiopia na Eritrea. Shughuli zao za asili ni ufugaji na waliingia eneo la mashariki mwa Afrika katikati ya karne ya 14 na 16 kwenye eneo linalotambulika kwa jina la Rwanda Urundi, eneo ambalo ndio nchi za Rwanda na Burundi za sasa. Lakini pia waliingia kwenye sehemu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wahutu ambao ndio wenyeji wa eneo la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waliwakaribisha Watusi, yaani Wahima, na wakaishi nao kwa upendo kama ndugu zao wa damu. Kwa kuwa Watusi kiasili ni jamii ya watu wenye akili sana, wakawapa madaraka na mamlaka kamili, wakiaminika kuwa elimu waliokuwa nayo itakuwa na exposure kubwa kwa Wahutu. Wakati wa vita kuu ya kwanza ya dunia mnamo mwaka 1916, Ubelgiji iliivamia Ujerumani kwenye eneo la Rwanda Urundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuwashinda. Baada ya ushindi huo, Ubelgiji ikatawala eneo hilo na kuwa koloni jipya. Katika kipindi cha utawala wake, vuguvugu za kudai uhuru zikaibuka kutoka kwa Wahutu na Watusi ambao waliungana pamoja. Hapo ndipo Ubelgiji ikatumia mbinu ya kuwagombanisha ili iwe rahisi kwake kuwatawala. Migogoro ya wenyewe kwa wenyewe pamoja na chuki kwenye makabila haya mawili ikaibuka. Wahutu waliwachukulia Watusi kama wavamizi wa ardhi yao. Wakati huo Watusi walikuwa wakijipambanua kutafuta haki na mamlaka kamili kwenye ardhi ambayo haikuwa yao, ardhi ya Wahutu. Mnamo mwaka 1960, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikapata uhuru wake kutoka kwa koloni la Ubelgiji na ikawa nchi kamili. Miaka miwili baadaye, mnamo mwaka 1962, Rwanda na Burundi nazo zikapata uhuru na kila nchi ikawa na mamlaka yake kamili. Kutokana na mataifa hayo matatu kupata uhuru, makabila ya Wahutu na Watusi yakajikuta yakiwa ndani ya nchi zote tatu, Burundi, Rwanda na DRC. Matokeo kama haya yaliwakuta Kenya na Tanzania. Ni baada ya ugawaji wa mipaka kupitia mkataba wa Heligoland Zanzibar Treaty wa mwaka 1890, makabila ya Wakuria, Wamaasai, Wameru pamoja na Waluo yalijikuta yakiwa ndani ya Kenya na Tanzania. Sasa tuiguse Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, DRC. Kutokana na uwezo mkubwa wa kielimu, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya kupata uhuru wake kutoka kwa wakoloni wa Kibelgiji mnamo mwaka 1960, Watusi waliitawala nchi hiyo chini ya hayati Joseph Kasavubu, rais wa kwanza wa Kongo. Miaka mitano baadaye, mwaka 1965, Rais Mobutu Sese Seko kutoka katika kabila la Wangbandi lenye asili ya Wabantu, yaani Wahutu, alifanya mapinduzi na kumwondoa madarakani Rais Joseph Kasavubu. Baada ya mapinduzi hayo ya Mobutu, Watusi wakaanzisha harakati za mapinduzi wakiwa kwenye misitu ya Kongo. Wakiwa msituni waliunda kundi la waasi la Alliance des Forces Démocratiques pour la Libération du Congo, AFDL, ambalo liliongozwa na Laurent Kabila. Wakiwa msituni walifanya makubaliano kwamba wamsaidie Kabila kumwondoa Mobutu Sese Seko, kisha atawapa sehemu ya ardhi ya nchi hiyo ikiwa ni pamoja na nafasi ya uongozi serikalini. Mnamo mwaka 1997 Mobutu Sese Seko akapinduliwa na kuondolewa madarakani. Watusi wakarudi tena kuishika DRC. Rais Laurent Kabila akawaweka madarakani kina James Kabarebe aliyekuwa mkuu wa majeshi ya DRC, Bizima Karaha aliyeteuliwa kuwa waziri wa mambo ya nje, Deogratias Bugera. Pamoja na hilo, swala la kuwapa sehemu ya ardhi halikutimizwa. Rais Kabila aliwaambia kuwa makubaliano yao yote yaliyofanywa msituni hayakuwa makubaliano rasmi. Jambo hilo liliweza kuwaudhi sana Watusi, wakamuinda na kumuua, kisha wakakabidhi nchi kwa mtoto wake Joseph Desire Kabila ambaye mama yake ni Mtusi mwenzao. Mnamo mwaka 2006, National Congress for the Defense of the People NCDP, kundi lililokuwa likiongozwa na Laurent Nkunda. Kundi hili liliibuka kutoka msituni kwa lengo la kutetea maslahi, ambapo inadaiwa kwamba tangu uongozi wa Kabila, yaani baba na baadaye mtoto, Watusi walitengwa na kupuuzwa. Baada ya mapambano ya muda mrefu sana, mnamo Machi 23 mwaka 2009, serikali ya Kabila ikaingia makubaliano na NCDP huko Goma. Malengo ya makubaliano hayo ilikuwa ni kumaliza mapigano kati ya majeshi ya serikali dhidi ya waasi wa NCDP, pia kuingiza sehemu ya wanachama wa NCDP kwenye serikali, ikiwa ni pamoja na kuondoa vikosi vya waasi pamoja na kurejesha amani na usalama hasa kwenye maeneo ya Kivu Kaskazini na Kivu Kusini. Sasa tuende kwenye eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Eastern Congo, eneo ambalo ndilo linalogombaniwa. Kunani? Endelea kubaki na mimi kupitia makala haya ambayo nimekuletea mahususi ili uweze kufahamu kwamba nini ambacho kinapiganiwa ama kugombaniwa. Endelea kufuatilia kurasa zangu za Facebook na Instagram, napatikana kama Emmanuel Chilimo.
Our struggle has an objective. Our objective is to go to Kinshasa because we have a vision for the people of DRC. Looking at the way that the insecurity has eastern part of Congo.
Ifahamike kuwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inasifika kuwa na madini mbalimbali ikiwemo coltan ambayo hutumika kutengenezea betri za gari za umeme pamoja na simu. Lakini pia nchi hiyo ina madini ya uranium ambayo hutumika katika uzalishaji wa nishati ya nyuklia, utengenezwaji wa silaha za kijeshi, matumizi kwenye tiba pamoja na utengenezaji wa silaha za nyuklia. Baada ya makubaliano ya Machi 23 mwaka 2009 maarufu kama makubaliano ya Goma, baadhi ya makubaliano hayo hayakutekelezwa na kuibua changamoto kubwa sana, ikiwemo kuibuka kwa kundi la M23 ambalo liliundwa na baadhi ya wanachama wa National Congress for the Defense of the People NCDP. Kundi hili liliendeleza mapambano dhidi ya serikali. Mnamo Januari mwaka 2019, Joseph Kabila alimaliza muhula wake wa urais. Hatimaye Rais Felix Antonio Tshisekedi ambaye asili yake ni Mbantu akashika madaraka. Hapa ndipo Watusi walipopoteza nafasi tena ya kuitawala Kongo. Rais Felix Tshisekedi ambaye muda wake mwingi kabla ya kuwa rais wa DRC aliishi nchini Ubelgiji, amekuwa akishutumiwa pamoja na serikali yake kuwa anashirikiana na wazungu kuiba na kusafirisha madini ya Eastern Congo. Kundi la M23 linaishutumu serikali ya Tshisekedi kwa ufisadi wa kwamba inashirikiana na mataifa ya Ulaya katika biashara haramu ya madini ya Kongo, na nchi hizo ambazo zinashutumiwa ni pamoja na Ubelgiji, Uingereza, Ufaransa, Holland na Ujerumani. Kundi la waasi wa M23 ni kundi la Watusi ambao jamii yao kubwa inapatikana nchini Rwanda. Ripoti za Umoja wa Mataifa zinadai kuwa kundi hili linapewa ufadhili na serikali ya Rwanda likipambana na majeshi ya FARDC. Lakini kwa upande wa Rwanda imekanusha mara nyingi madai haya. Rais Paul Kagame wa Rwanda mara kadhaa amenukuliwa akisema kuwa kuminywa kwa haki za Watusi mashariki mwa Kongo, ikiwa ni pamoja na kutengwa, ndio kiini cha mgogoro kwenye eneo hilo. Pia amedai kuwa kitendo cha kufukuzwa kwa Watusi wa Kongo ambao walilazimishwa kuhamia Rwanda au Uganda ni ukiukwaji wa haki za kiraia, akidai kuwa Watusi wa Kongo sio Wanyarwanda bali ni Wakongomani ambao waliotengwa. Rais Kagame amesikika akisema kwamba kundi la M23 lilipoingia nchini Rwanda baada ya kushindwa na majeshi ya FARDC mnamo mwaka 2013, aliwapokea na kuwanyang'anya silaha kisha wakarejea nchini mwao, yani DRC mwaka 2017. Hata hivyo, madai ya Rwanda kuhusika na M23 yanapewa nguvu na sababu zifuatazo. Kwanza ni sababu za kiusalama ambazo kutokana na uhasimu uliopo kati ya Rwanda na DRC, Rwanda wanaamini kuwa usalama wao nchini DRC upo chini ya Watusi wanaoishi nchini humo. Lakini pili ni sababu za kihistoria ambazo serikali ya Kagame nchini Rwanda inaongozwa na Watusi, hivyo inahusishwa kushirikiana na waasi wa M23 ambao ni Watusi wenzao. Sababu nyingine ni sababu za kiuchumi ambazo kundi la M23 limekuwa likishutumiwa kwamba linaitumia Rwanda na Uganda kama njia ya kusafirisha madini. Hivyo ushirikiano wa Rwanda na M23 unaweza kuwa na faida kubwa sana za kiuchumi. Katika kuhitimisha makala haya, yapo mazingira yanayoitia Rwanda hatiani. Moja ya mazingira hayo ni uhusiano usio wa kawaida wa Rwanda na nchi za Ulaya. Angalia scenario hii. Mnamo Februari mwaka 2024, Umoja wa Ulaya ulisaini makubaliano ya kimkakati kuhusu malighafi na Rwanda. Miezi miwili baadaye, April mwaka 2024, M23 ikavamia na kuchukua mji wa Rubaya, mji ambao unazalisha asilimia 15 ya madini ya coltan kote duniani. Msikilizaji, makala haya yameandikwa na Hilal Kanal na kusimuliwa nami Emmanuel Chilimo. Facebook na Instagram napatikana kama Imadboss TZ. Karibu na endelea kuwa nami.